Ofisi ya Bunge la Tanzania limekanusha taarifa kuwa Spika wa Bunge Job Ndugai amemwandikia barua mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG akimtaka kujiuzulu au kujieleza kwa mwajiri wake. Kupitia taarifa yake maalum iliyowasilishwa kutoka kitengo cha mawasiliano ya Bunge, imesema kuwa barua hiyo hawaitambui na si ujumbe wa Spika Job Ndugai kwenda kwa CAG Profesa Sadi. Taarifa hiyo imesema kuwa kumekuwepo na taarifa nyingi za uzushi kupitia mitandao ya kijamii tangu Spika Job Ndugai azungumza na waandishi wa habari. Mmojawapo ni barua yenye kichwa cha habari, wito ama kujiuzulu au kujieleza kwa nini usiadhibiwe na mwajiri wako. Tunatahadharisha umma, barua hiyo ni ya uzushi, hivyo ipuuzwe. Ofisi ya Spika na ofisi ya Bunge haihusiki kwa namna yoyote na barua hiyo. Hivi karibuni akizungumza na waandishi wa habari, Spika Job Ndugai alimtaka Profesa Sadi kujieleza kwa rais au kujiuzuru nafasi yake. Tunataka tumuoneshe Profesa Sadi kuwa bunge halichezewi. Simwelekezi kazi, ila anatakiwa ajiongeze kama ni kujiuzulu au la, maana tushamwambia hatumtaki. Anavyoendelea kubaki ofisini ni kumpa wakati mgumu rais, alisema Spika Ndugai.